Riziki Tower. Tunatafuta mwekezaji atakayepanga kwenye jengo letu kwa muda usiopungua miaka 3. Jengo lipo katika mandhari nzuri katikati ya mji wa Morogoro. Mwekezaji naye atapata fursa ya haki ya kupangisha vyumba na venue zote za jengo hili kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibiashara kama vile ofisi za utalii, ofisi za taasisi za kifedha, angels, hotels, apartments na nyinginezo kibao. Mwekezaji atakayebahatika kupanga katika jengo letu, mbali na faida ya kulifanyia biashara jengo hili, pia atapata ofa ya punguzo ya kodi. Ndiyo, akipanga kwa muda wa miaka 3 atapata ofa ya miezi 3 bure. Miaka 5 atapata ofa ya miezi 6 bure. Na kubwa zaidi, gharama zetu ni nafuu zaidi na zinazungumzika kwa mwekezaji yeyote ndani na nje atakayetaka kufanya biashara nasi. Tunapatikana mtaa wa Sultan katikati ya mji wa Morogoro, au wasiliana nasi kwa WhatsApp namba au email. Karibu Riziki Tower. Unachukua jengo nawe unapangisha jengo.
Kampuni kubwa za Marekani zinazidi kuwekeza nchini Kenya. Zinajenga majengo mapya, zinaimarisha shughuli zinazoendelea kwa sasa na zinachangia katika kutoa nafasi za ajira kwa Wakenya. Na hivyo kuendeleza uchumi wa nchi hiyo ambao wafanyakazi wengi ni raia wa Kenya. Kampuni ya Google Alphabet Inc. nayo inawekeza katika kituo chake cha kwanza cha ukuzaji wa bidhaa barani Afrika katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Na ikumbukwe tu kwamba mwaka 2018 kampuni hiyo ilitangaza mpango wa uwekezaji wa dola bilioni 1 kwa Afrika. Katika taarifa yake Google ilisema kufikia mwaka 2030 Afrika itakuwa na watumiaji milioni 800 wa mtandao. Na Google imejitolea kuharakisha mabadiliko ya kidijitali barani Afrika kupitia kuwezesha mitaji kwa watu. Uamuzi huo wa Google kwenda kuwekeza Kenya unaingiza kwenye orodha makampuni makubwa ya Marekani yaliyowekeza nchini humo. Kampuni hizo ikiwemo kampuni ya teknolojia ya malipo ya Visa na kampuni kubwa ya programu za kompyuta Microsoft ambayo ilifungua vituo vya uvumbuzi jijini Nairobi. Vituo hivyo vitatoa nafasi za kazi kwa wahandisi wa programu, watafiti na wabunifu mbalimbali kutoka nchini Kenya. Na hivyo inaweza kuisaidia Kenya kupaa zaidi kiuchumi. Sasa basi, swali la kujiuliza hapa ni kwa nini makampuni haya makubwa hukimbilia kwenda kuwekeza Kenya na sio nchi zingine za Afrika mbali na Afrika Kusini. Sababu mojawapo ambayo wataalamu husema ni kwamba Kenya imefanikiwa sana kuimarisha huduma ya umeme wa uhakika, ambayo ndio nyenzo muhimu sana kwenye biashara na hivyo huvutia sana wawekezaji wakubwa. Wataalamu hao wanasema Kenya umeme kukatika ni nadra sana, na pindi ukikatika kwa masaa kadhaa tu huwa ni issue kubwa. Kwa mfano tarehe 11 Januari mwaka 2022, umeme ulikatika kwa masaa kadhaa katika nchi nzima ya Kenya, baada ya njia ya umeme yenye msongo mkubwa kati ya Nairobi na bwawa la kufua umeme la Kiambere kupata itilafu. Tukio hilo liliripotiwa si tu na vyombo vya habari vya ndani, lakini pia na vyombo vya habari vya kimataifa kwa sababu sio issue ya kawaida na hawaichekei hata kidogo. Na hiyo ilikuwa ni mara ya tatu ndani ya miaka 4 kwa tatizo kama hilo kutokea. Vyombo vya habari vilitangaza kuwa tukio kama hilo lilitokea kwa mara ya mwisho mwezi Mei mwaka 2020. Baada ya tukio hilo, viongozi waandamizi 9 wa kampuni ya Kenya Power inayosambaza umeme nchini Kenya walifikishwa mahakamani kwa kushindwa kuzuia uharibifu wa njia ya umeme. Kwa muktadha huu sasa utaona ni kwa namna gani kukatika katika umeme nchini Kenya huo ni kitu cha ajabu sana. Swali la kujiuliza hapa pia, kwa nini Kenya wamefanikiwa sana kwenye kuimarisha huduma hii muhimu na inayovutia uwekezaji zaidi barani Afrika? Kwenye ripoti mbalimbali zilizochapishwa na vyombo vya habari vya nchini Kenya na kimataifa, vinasema Kenya ilichukua hatua za haraka kutenganisha shughuli za uzalishaji wa umeme na zile za usafirishaji na ugavi. Mwaka 1998 serikali ya Kenya iliunda shirika la uzalishaji umeme KenGen na kuuza asilimia 30 ya hisa zake za KenGen kwa wananchi kupitia soko la hisa. Shirika hili ambalo linazalisha asilimia 65 ya umeme nchini Kenya Linajiendesha kwa ufanisi mkubwa kwa sababu linawajibika kwa wanahisa walio wengi zaidi. Kuundwa kwa KenGen kuliondoa majukumu ya kuzalisha umeme kutoka kwa shirika la Kenya Power, ambalo kazi yake kubwa ni ugavi wa umeme. Kenya Power inanunua umeme kutoka KenGen na kuuza kwa watumiaji. Kenya Power nayo iko katika soko la hisa la Nairobi. Kama hiyo haitoshi, katika jitihada za kuiondolea Kenya Power mzigo wa kujenga, kuendesha na kukarabati miundombinu ya gridi ya taifa, serikali ya Kenya iliunda shirika la Kenya Electric Transmission Company KETRACO mwaka 2008. Kazi yake kubwa ni kupanga, kuchora, kujenga, kuendesha na kukarabati njia kuu zenye msongo mkubwa zinazosafirisha umeme katika gridi ya taifa na kati ya mkoa na mkoa. Majukumu haya yanagharamiwa na serikali kwa kutumia pesa za kodi za wananchi na mikopo ya riba nafuu kutoka kwa wahisani. Nia ni kuondoa mzigo wa kugharamia ujenzi wa miundombinu mikubwa kutoka kwa Kenya Power na kupunguza bei ya umeme kwa watumiaji wa umeme. Kabla ya hapo ilibidi Kenya Power iwapelekee walaji gharama zote za kujenga na kukarabati miundombinu ya usafirishaji wa umeme kwenye njia kuu ya gridi ya taifa. Kwa sasa Kenya Power imebaki na miundombinu inayosambaza umeme majumbani, kwenye maofisi na viwandani. Muundo huu umefanya mfumo wa usafirishaji umeme nchini Kenya kuwa na ufanisi mkubwa na umepunguza tatizo la kukatika katika umeme. Pia sheria za Kenya zimeruhusu watumiaji wakubwa wa umeme kama vile viwanda, makampuni makubwa yenye kutumia umeme mwingi, kununua umeme moja kwa moja kutoka KenGen. Hii imepunguza tatizo la Kenya Power kuelemewa na mahitaji hasa wakati wa kilele cha matumizi ya umeme. Ripoti mbalimbali zinasema tatizo kubwa la mashirika ya umeme ya umma nchini Kenya kwa miaka ijayo itakuwa ni uhitaji unaopungua, si kuelemewa kwa miundombinu ya usambazaji. Pamoja na yote hayo, Kenya haijamaliza matatizo yake ya umeme madogo madogo. Lakini kuna ufanisi unaoonekana uliofanikiwa na kufanya maamuzi kitaalamu na si kisiasa zaidi. Ukilinganisha na nchi zingine za Afrika, majukumu haya yote yanafanywa na shirika moja tu la umma, hivyo kuelemewa na kushindwa kutoa huduma bora na ya uhakika. Sisi kampuni ya Foma Entertainment na Ananias Edgar TV tunaona kuna haja sasa kwa nchi nyingine za Kiafrika kuiga mfano huu kutoka nchini Kenya, ili na zenyewe ziweze kuvutia makampuni haya makubwa duniani kuwekeza katika nchi zao, na hivyo kutengeneza fursa nyingi za ajira kwa vijana wao na hata kuongeza pato la nchi litokanalo na makusanyo ya kodi.